Msikilizaji ameuliza, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anasema anaitwa Wilbert John wa Mbagala kwa Mangaya. Je, ni sahihi kusali misa au ibada kwa njia ya redio au television? Kama si sawa, kwa nini zinawekwa tena mubashara? Anaomba jibu.
Kusali misa kupitia redio au TV ni kitu kizuri, ila haishiki nafasi na ulazima wa siku ya Jumapili kwenda kanisani na kushiriki na wengine. Ukishaenda kanisani siku ya Jumapili, ukirudi nyumbani ukakuta misa, fuatilia vizuri sana, ni mzuri mno, utasikiliza mahubiri, utasikiliza nyimbo na kila kitu. Lakini kwamba wewe lazima uende kanisani Jumapili usali, hiyo ni sharti na ni amri ya Mungu. Na badala ya kwenda kanisani ukienda TV, ile amri ya Mungu haujaitimiliza kabisa, haujasali kabisa. Ila kama umetimiza amri ya Mungu, unaweza ukasali. Alafu na siku nyingine, labda ni siku ya kawaida, ni Jumamosi, wanatoa upadisho mahala fulani, inakuja mbashara, unaifuatilia, unaisikiliza, unakuwa unasali pamoja nao. Lakini ile ya amri ya Jumapili haiendi na hiyo. Hivyo huwezi Jumapili usiende kanisani ukabaki kwenye redio au TV na ukasema kwamba nimesikiliza. Hapana, haujasali amri ya Jumapili. Lakini kwa matukio mengine, baada ya kutimiza wajibu, karibu sana ufuatilie kwenye TV na redio. Hivyo ni yule tu ambaye hawezi kwenda kanisani kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu ya shida maalum, kweli hawezi kufika kanisani, au mahali pale alipo hakuna kanisa kabisa. Umekwenda nchi juu China kule na unakuta hakuna kanisa Katoliki, basi unaingia kwenye mtandao wala unafuatilia, hapo ni vizuri sana. Lakini kama kanisa lipo na baada ya kwenda kanisani ukaenda kwenye redio au kwenye TV, hapana, haujatimiza wajibu.